Wakati mwingine tunakutana kwenye Sports Updates ndani ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, mtu ambaye anakufahamisha zaidi masuala mbalimbali ya kimichezo. Hakikisha unakuwa nami mpaka pale nitakapofika tamati. Taarifa kutoka Uingereza ni kwamba nyumba ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Manchester United, namzungumzia Ed Woodward, ni kwamba nyumba yake imevamiwa na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, huku akiwa anaimba nyimbo za ghadhabu, wengine wakionekana kutupa baruti ndani ya nyumba ya makamu huyu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Manchester United. Lakini ni kwamba tukio hili akati linaendelea, bwana Ed Wood hakuwepo kabisa nyumbani. Ed Wood ambaye ni ana mke mmoja na watoto wawili, lakini matukio haya hayakuishia hapa. Baada ya mashabiki hawa kuvamia nyumba yake na kutupa baruti nyumbani, Sky Sports imeripoti kwamba klabu ya Manchester United imetoa tamko kuhusiana na jambo hili kwa sababu si jambo la kiungwana. Moja kati ya maneno ambayo yamezungumzwa katika statement hiyo ni kwamba mshabiki yoyote au mtu yoyote anaruhusiwa kutoa maoni yake kuhusiana na klabu hiyo, lakini sio kuvuruga na kuharibu kabisa au kumtishia mtu maisha yake. Kwa hiyo jambo kama hili halikuvutiwa na uongozi mzima wa Manchester United, lakini pia hii inaonekana imekuja baada ya klabu hiyo kutopata matokeo mazuri aidha, lakini pia baada ya bodi hiyo ya Manchester United kuzungumza kwamba kwa sasa hivi haina mpango wowote ule wa kutaka Ole Gunnar Solskjaer aondoke, kumfukuza kabisa na kuweza kusajili kocha mwingine. Lakini klabu ya Manchester United ni kwamba inashika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza, lakini pia michezo kadha wa kadha ambayo Manchester United imeonekana kupoteza katika uwanja wake wa nyumbani, mashabiki wameonekana kuondoka mapema kabla ya mchezo huo kumalizika. Na hii labda inaweza kuwa ni sababu kubwa, labda Ed Wood anaonekana kuwa kikwazo na uongozi mzima wa Manchester United kutozungumza vizuri kuhusiana na swala la mwenendo wa Manchester United. Kwa hiyo nyumba yake imevamiwa, lakini yoyote ambaye atahusika na tukio hili, bwana, Manchester United wamesema kwamba atafungwa kifungo cha maisha, kwa sababu mshabiki, mtu yoyote mwanasoka anaruhusiwa kutoa maoni yake, lakini si kuvuruga na kuharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo kama mtu yoyote akifahamika kwamba amehusika katika jambo hili la kutupa baruti na kwenda kuvamia nyumba ya Ed Wood wakati yeye mwenyewe hakuwepo, si jambo la kiungwana. Hiyo ni taarifa kutoka Sky Sports, ni kwamba Manchester United wametoa tamko kuhusiana na jambo hili. Bwana, hakikisha unabaki na mimi ili kuweza kufahamu zaidi yapi ambayo yanaenda kutokea kuhusiana na swala hili la makamu mwenyekiti wa Manchester United Ed Wood kuvamiwa katika nyumba yake. Hii ilikuwa ni SamMisago TV. Mimi naitwa Idi Mula, mpaka wakati mwingine.